Asante sana. Muundo wa kiwanda au business model, kiwanda hiki ni kwanza ni kampuni ya umma ambayo washirika wanapata fursa ya kumiliki sehemu katika kiwanda hicho, kwa sababu kwenye mpango mkakati ilionekana kwamba idara ya miradi haijagusa uchumi wa moja kwa moja wa washirika. Kwa hiyo tukaona kwa kuwa pia wanywaji wa maji kama soko la awali niche market ni washirika, ni vizuri washirika wanywe maji lakini ya kwao, wakijua mwisho wa mwaka kwenye gawio hela walizokunywa maji zinawarudia kwenye faida, ili marketing iwe rahisi. Yani mtu anajivunia cha kwake, au watu wanasema what is in it for me, mimi nanufaikaje? Kwa hiyo tukaona pamoja ni kiwanda cha jimbo, lakini washirika wamiliki sehemu, vipande vya umiliki wa kiwanda hicho, kwa maana ya washirika, makanisa ya mahali pamoja, idara za kanisa na taasisi zote zinazomilikiwa na TAG. Kuna vyombo vya habari, kuna vyuo vya Biblia, kuna makanisa, kuna vikundi mbalimbali viko makanisani vinaweza kanunua hisa kwenye kampuni hiyo, na wenyewe sasa kila mwisho wa mwaka kwenye kikao, kwenye mkutano mkuu wakapata gawio la faida la kiwanda. Lakini kiwanda hicho tumeweka kwenye katiba kabisa kwamba kila mwaka kiwanda kitatoa 10% ya faida kwenye umisheni ili kusaidia kazi ya Injili. Sasa kwa kuwa kiwanda hiki ni kikubwa na faida ni kubwa kulingana na mpango wa biashara uliopo, kwa hiyo kanisa litapata nguvu pia kufanya umisheni kutoka kwenye miradi hii ya kibiashara.
Mtu anaponunua hisa na nijue pia mtu anaweza akanunua hisa mtu binafsi au ni anakuja kikundi au taasisi?
Asante sana. Hisa hizi mtu binafsi anaweza kanunua, cha maana awe ni mshirika wa TAG, lakini kanisa la mahali pamoja kama kanisa linaweza likanunua, idara zinaweza zikanunua. Kuna idara kwa mfano ya watoto, labda ngazi ya sehemu, idara ya watoto kanisa la mahali pamoja, idara ya watoto kitaifa, unaenda idara ya wanaume hivyo hivyo. Idara ziko 12 za TAG, zote zina hisa zao. Kwa hiyo mtaji wa kiwanda ni shilingi bilioni 4. Sasa kwa hisa jumla ziko 800,000 na kila hisa moja ni shilingi 5,000 na mtu anaweza kanunua hisa angalau 20 ambazo ni sawasawa na shilingi 100,000.
Okay.
Naam.
Na